Serikali ya awamu ya 8 ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itahakikisha inaondosha madhila ya unyanyasaji, dhulma na vitendo viovu kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ili kupeleka huduma bora kwa jamii. Amesema hayo Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed wakati alipokuwa akisikiliza malalamiko ya wafanyabiashara hao waliofika ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar.
Rajabu Hassan Abedi ni mfanya biashara mdogo mdogo wa eneo la nje ya soko la Mwanakwerekwe. Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa viongozi wote meza kuu, sisi ni wafanya biashara wadogo katika eneo la nje ya eneo la soko la Mwanakwerekwe. Ishu kubwa na changamoto kubwa ambayo sisi tuliona inafaa kumuona Mheshimiwa Waziri kumweleza hili ni swala changamoto ya kuondoshwa kwa mara kwa mara maeneo ya kufanyia biashara. Tumefanya juhudi za dhati sana kukutana na Mheshimiwa Mkurugenzi, na kabla ya muda mrefu sana kupita au muda mfupi, Mheshimiwa Mkurugenzi sisi alitupangia taratibu za kufanya biashara eneo lile la nje ambalo Magharibi B ndio wanaomiliki pale. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Mkurugenzi kweli alifanya juhudi za dhati sana kutupanga vizuri na kutuwekea meza za kufanyia biashara. Maana ilikuwa biashara zetu mfumo wetu kupanga chini na ile ilionekana ni uchafu. Kwa hiyo alichukua juhudi za dhati kwamba tupange meza na tuweze kufanya biashara kwa uzuri. Lakini changamoto ambayo ilitukuta sisi baada ya kufika mwezi wa tatu, kulikuwa na ugonjwa uliibuka wa corona. Lakini sasa sisi tukasema kwamba huu ugonjwa tayari umeshaisha, hebu turudi katika maeneo yetu pale ambapo mwanzo tulikuwepo na mkurugenzi alituweka pale. Lakini changamoto ambayo ilikuwa inatukuta baada ya kurudi, bado vile vikosi vikawa vinatusumbua. Umeona? Ukiweka mzigo wanakuja wanabeba. Hebu kwa nini sasa mnabeba na corona imeshaisha? Na hapa utaratibu ulikuwa mkurugenzi kutupangia. Anasema mpaka aje tena mkurugenzi apange taratibu tena.
Mimi nasimama hapa kwa niaba ya wanawake wenzangu wote tukileta malalamiko yetu kuhusiana na utafutaji wa riziki kwenye soko la Kwerekwe. Lile suala ambalo tunahangaishwa kwa kutafutia riziki pale limetupa mtihani mkubwa sana, kwa sababu ni kweli tulitafutiwa eneo la Ijtimai ya zamani, tukapelekwa pale ili tufanye biashara, lakini eneo ni zuri, linapendeza, lakini uzuri wake wote ule haukufaa kitu, kwa sababu biashara zetu zinataka watu, mzunguko wa watu. Pale tukawa tunakosa watu. Biashara ni kuuza na iwe na ununuzi, wanunuzi tukawa tunakosa. Tukadumu pale kwa muda kama miezi mitatu. Aliokatikiwa na mtaji akakatikiwa na mtaji, alioamua kuhama akahama, na kiukweli tukaanza kuondoka mmoja mmoja. Tulikwenda kwa furaha, lakini kuna watu waliondoka bila kushurutizwa, bila ugomvi, na wakati watu baada ya kutolewa nafasi walifika kulia alokosa, lakini kuondoka aliondoka kimya kimya bila kumjulisha mwenzake, kutokana na kuwa palikuwa hapana biashara. Kiukweli tukarudi tena, tumerudi moja moja, tukarudi moja moja mpaka tukamalizika. Baadhi waliotangulia kurudi mwanzo walijibanza ndani ya soko, wakawa wanakaa mle mpaka ikafikia hadi wakajaa, mpaka zile njia za kupita wanunuzi zikawa hazipatikani. Ikabidi tuliobakia, tuliochelewa kuondoka mwisho mwisho kule Ijtimai, tukawa sasa tunauzia usimama. Tukawa tunapanga pale, tukipanga tunaondoshwa, tukafikia hadi tukawa tunanunua masahani, tunatia kwenye sahani, tunafuata wateja, shanifahamu. Lakini ukiweka tu sahani chini tayari wamefika. Nyanyua sahani yako, tunanyanyua. Tumekwenda na hali hiyo mpaka kufikia wiki hii tulionayo, tukaona sasa tumechoka. Kwa hiyo na sisi ni watu wazima, yani fahamu hiyo hakina kipingamizi, manake ingalikuwa tunaogopa ajali hizo tusingetoka majumbani, kila mmoja angebakia majumbani. Shanifahamu? Sasa na kwa sababu sisi wafanya biashara tunakaa sehemu mbalimbali, kila mmoja anatoka na sehemu yake. Mimi nakaa Nyarugusu. Nyarugusu nadhani mnajua mbinde zake. Sisi tunatoka saa 9 za usiku. Tuko wanawake hao wawili, kwa sababu mimi nimepanga, tuko wanawake hao wawili ambao ndo tunatoka.
Saa 9 za usiku. Tunachokifanya tu, wanakuwa kuna mabwana wanatoka juu huko Kinuni, wakipita tukiwasikia tu tunafuatana nao, tunakuja kupandia gari mashine ya maji. Kwa hiyo kule ni hatari zaidi kuliko hata hii hatari ya gari, kwa sababu hata juzi tu baada ya kupita sie kupambazuka, watu wameona maiti, wakati tumepita hapo hapo watu kumuona saa 9 za usiku. Yanifahamu? Lakini wakati tuna njaa hatujali yote, mtu kwenye kazi yake ndio kwenye ajali yake. Kabidi pale bwana tukamweleza uzuri, akaniambia pale nikija nikawapanga watu na hivi na hivi, tukamwambia sisi tuko tayari kama kupanga watu tutajitahidi, uje tuelekeze, tutafanya hiyo kazi, tutachukua zamana, tutachukua zamana. Basi pale tukaongea, kusema la kweli ikawa hawakupita mwafaka. Mpaka hakupita mwafaka, mimi ndo nilipomwambia basi mimi naenda juu. Yeye akateremka akaenda zake chini kwa uza mitumba, na sisi tukajipanga ndo tukaja zetu huku. Kwa sababu yeye tulimpa ile shida yetu, lakini hakuweza kuitatua. Ni binadamu, inawezekana hakuweza hata kutuambia. Shanifahamu? Sisi tukaona tuje juu, kwa nini wapo wengine ambao wataweza kulitatua ile tatizo, tusende? Ehe, ndo tukatoka tukaja huku. Hatuna nia kuwa kumharibia, lakini tuliona ashashindwa na suala la muda mrefu, ndio maana tukaja huku. Kwa hiyo kazia nyingi na alafu na kwa kumalizia, tulikuwa tunapata manyanyaso makubwa, na hichi kipindi hichi cha siku 3 hichi yalipita manyanyaso makubwa sana ya wale vijana ambao wanaondoa. Ilifikia hadi ndo kama hivyo mpaka kutaka kuniingia mwilini juzi. Akarudishwa na watu, huyo ni sawa sana mamako, usiweze kufanya kama hivyo, utafuta riski. Lakini sasa jana baada ya kutoka hapa, nafikiri ulipigia simu ukaongea na tukauliza kuhusiana na haya matatizo yetu. Kwa ukasema nyinyi rudini kwa sababu leo nimezarurika, njoni kesho asubuhi nitakuwa na dharura, lakini mchana nitakuwa niko free. Nyinyi njoni nitasikiliza matatizo yenu. Mimi nikajibu, sisi tuna biashara tayari tushanunua ya kuharibika, je tufanyeje? Nadhani ulitoa kauli, nyinyi nendeni kaendeleeni na shughuli zenu, na kesho mkiamka endeleeni na shughuli zenu hizo, mchana mtakuja huku. Kweli tukaondoka hapa, tulipofika kwa vile hatujauza, kufika pale tukaweka mzigo. Tulipoweka mzigo, vijana wamekuja. Kuja vijana wakaanza kuondoa. Sasa kuna kijana ambaye toka juzi tunazozana, akawacha wale wote waliotandika pale, akanifuata. Kunifuata akaja akagusa kipolo kile. Kugusa kipolo kaanza kumwaga. Kumwaga mimi nikashika mkono kumzuia. Hii ndilo nilichokuwa mimi sitaki, siku zote tunagombana na wewe, sitaki kumwagia biashara yangu chini. Alichokifanya ni nikupua mkono na akanipush. Sasa katika kunipush ile mimi nikazuia fulana yake. Katika kuzuia fulana yake mimi sina balance na yeye hana balance, kaja na hasira, sote tukaenda chini. Angalia nilivyofika chini ambapo pale pana zege, kichwa hichi kilidata. Na yeye akaja juu yangu, hadhara ya watu kama vile kunizalilisha makamo haya niliyo. Mimi na umri wa miaka 48 sasa hivi. Kile kitu kiliniuma sana. Kiliniuma tena, kiliniuma sana. Hatima yake kufika muda nikawa sijisikii vizuri, nilikwenda polisi, nikapewa karatasi, nikaenda zangu walitabibu pale, nikapata huduma, nikachomwa shindano, nikapewa dawa za maumivu. Nimetumia. Asubuhi nimeshindwa kutoka mapema. Pamoja nimelaza mzigo nilionunua jana ambao kwao umechumwa toka juzi, biringani na nyanya, bado lipo, sijafungua, sijauza chochote.
Mimi naitwa Mizalishea, natokea eneo la Bopari pale ndipo nilipo. Mengi kashasema mwanamke mwenzangu hapa, lakini kuhusiana na hawa manispaa walioletwa pale, wanatutolea maneno yaliokuwa mazito, maneno magumu, hayastahiki hata kusema hapa, kwa sababu mtu anakuja anakupigia teke leo, anakupigia teke alokuzaa. Sijui kama anamrehemu mamangu mzazi au anafanya nini mamangu mzazi. Mwana mheshimiwa, tumejitahidi kwa kusema nao kitaratibu, tuachieni tuuze hizi biashara, tunatafuta riski. Imefikia hatua ukimwambia tunatafuta riski, wanakuambia nendeni mkajiuze, kwani hakuna sehemu za kujiuza? Sio maneno ya kutuambia wanawake. Mwanamke anapokaa sehemu kama ile, anapoamua kwenda kukaa sehemu kama ile yenye jeriki ya watu chungu nzima wanaume, basi ujue tayari kashajiamulia kwenda kutafuta riziki yake ya halali pale ili kusaidia familia yake. Sio kwamba labda huko kuna kujiuza, hatukujui, hatusikii kwamba kuna watu wanajiuza. Tunajua kwamba watu wapo wanajiuza, Tunawajua fika kama hatuwajui, lakini tumeona twende pale sehemu ya sokoni angalau mtu apate riziki ende akajisaidie na watoto wake. Lakini leo kila kukicha manispaa maneno magumu magumu wanakatutolea. Ili twaomba mtusaidie na sehemu ile ya sokoni pale ndio penye biashara, tuomba mtusaidie tukae pale sehemu ya sokoni. Kama mtatupeleka sehemu ambayo haina soko, haina biashara, bado mtakuwa hamjatutatulia matatizo yetu, kwa sababu tuna watoto, tuna familia, zote zinatuhitaji sisi, zinatuangalia sisi. Leo hii
Kwa jina naitwa Yohana Naiji Ngolika, ni mfanyabiashara wa soko hilo la Mwanakwerekwe. Mheshimiwa Waziri, nafikiri umeshasikia kilio cha wananchi ambayo ndio sisi. Mimi nitasema kidogo tu kwa kuwa muda nao unaenda. Ni kwamba sisi tunafanya biashara hapo sehemu la inaitwa Mwembedezo, hapo hapo Kwerekwe, karibu na Islamic Bank. Lakini kifupi, ofisi ya manispaa au manispaa wenyewe wakija pale, ukipanga vitu tu wanakuja wanabeba, na ukifuata unaenda kuikuta nyingine zimepotea. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwako, hasara ya kutouza na hasara ya kupotelewa na vitu vyako. Japokuwa kipindi cha mwanzo walikuwa wanaturuhusu vizuri tu na tulikuwa tunalipa bila wasiwasi wowote. Ukisogea mbele kidogo ya kibao walioweka, kwa sababu wametuwekea kibao fulani hivi, tupo nyuma ya nini, tupo milangoni za maduka za watu, na ukisogelea kidogo tu duka la mtu anakuambia kaa mbali na duka langu. Yaani kiufupi tunaishi pale kama wakimbizi kabisa. Sisi ni Watanzania halisi, lakini tunapoishi pale hatuna amani. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi sitakuwa na mengi ya kusema, nitasema tu tunaomba utusaidie. Nashukuru.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Saidi Natepe amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kusema changamoto kubwa inayowakabili wafanyabiashara hao ni udogo wa eneo la soko hilo.
Asubuhi unakuta wengine 13 bebe. Na changamoto kubwa niwe muwazi, eneo ni dogo kuliko wafanyabiashara tuliokuwepo. Tumejitahidi kwa kadri tunavyojitahidi, tunarudishana nyuma, tunaonyeshana nini, lakini tunakaa siku mbili tu watu wako barabarani. Ndio maana nikawaambia na vile vile usalama wenu na mimi na ujali. Sasa mheshimiwa, mimi labda nisiwe msemaji sana, mimi nawataka wafanya biashara kwa sababu najua wakikaa katika utaratibu mzuri, maeneo mazuri, wakafanya biashara zao kwa utaratibu mzuri, basi hata manispaa itafanya nini? Itakusanya. Lakini wakikaa katika maeneo hatarishi, likaja jambo kutokea, nitakuwa mimi wa kwanza kuulizwa. Kweli dadangu, tunapenda sana, na kama mwenyewe ulivyosema kwamba una vitu vingi vinaweza kuhatarisha kuliko hata hivyo vilivyo hapa. Lakini kwa hili mimi niseme tutizame, tupate utaratibu uliokuwa mzuri, mfanye biashara ili kusiwe kesho ondoa, kesho kutwa rudi, kesho panga hapa, kwa sababu nalo hata sisi linatunyima utulivu katika.
Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amesema ni marufuku kwa askari wowote wa manispaa kumpiga au kumchukulia bidhaa mwananchi, kwani kitendo hicho ni kinyume cha sheria na kanuni za nchi. Hivyo ameuomba uongozi wa Baraza la Manispaa Magharibi B kuwachukulia hatua kali za kisheria kwa askari yoyote atakayejishirikisha na vitendo hivyo vya uvunjifu wa amani.
Yanatutofautisha tu kidogo tu, na mmetumia busara kubwa kuja ili tuwekane sawa. Lakini kabla ya kuendelea, moja nataka niliagize na nilikataze kabisa, na lisijitokeze, na likijitokeza sasa nitachukua hatua kama kiongozi wa wizara. Ni marufuku kwa namna yoyote ile, awe askari wa mgambo Awe askari wa kikosi kingine kumnyanyasa mwananchi kwa namna yoyote ile. Nimesema, nilisema hilo, hakuna sheria, hakuna maelekezo ya kiongozi wala serikali aliyoagizwa mtendaji yoyote, awe wa ngazi ya chini, ngazi ya juu, kumnyanyasa mwananchi kwa namna yoyote ile. Kwa mnasaba huo, nimwagize Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi, hawa askari tumewaajiri sisi. Naamini yako mafunzo, yako maelekezo, ziko desturi na sheria zinazowaongoza katika kufanya kazi zao, wakazitumie hizo kufanya kazi. Na naamini kwenye sheria hizo na miongozo hiyo hakuna iliyotaka au iliyoelekeza akafanya kazi kwa kunyanyasa watu. Hili nalikataza na hili ni agizo, wala halina mjadala. Ikiwa askari wetu wanaofanya shughuli hizi katika masoko hawawezi kutimiza wajibu wao bila kuwanyanyasa watu, askari huyo aache shughuli yetu hiyo. Hatuwezi, tuliondoa ukoloni kwa madhila, hatuwezi kufanyiana madhila sisi wenyewe kwa wenyewe. Hili nimekuwa nikilipata na tokea sijakuwa waziri na hata baada ya kuwa waziri, kwamba wako askari katika masoko wanafikiria kutumia nguvu na kutumia lugha mbaya ndiyo njia ya kutatua matatizo ya watu wanaowahudumia, jambo ambalo si sahihi na halikubaliki katika njia yoyote ile. Kufanya hivyo, hakuna neno jepesi la kuweza kusema zaidi ya kusema vitendo hivyo ni vitendo vya kihuni tu. Na serikali hii haiongozwi kihuni. Serikali hii haiongozwi kihuni, na ndio maana tumejiwekea sheria na taratibu ili zituongoze. Sio msitu huu kama au pori kwamba mwenye nguvu amuumize aliyekuwa hana nguvu. Hapana, tulichagua utaratibu wa kuishi kwa kuheshimiana ili kila mtu afuate sheria tulizojiwekea, maisha yaendelee. Kwa nimesema hili nilikemee na nimelitolea maagizo. Ikiwa askari wetu wataona kwamba sasa kama maagizo ya waziri ni hayo, sisi hatuwezi, sikuagiza wakakae kimya na wakafunge mikono, hapana. Nilichoagiza ni kwamba wasiwanyanyase watu, wasipore vitu vya watu. Imefika mahala sasa askari wanaonekana kama ni wezi tu. Sasa hatuwezi kuwa na watu ambao tumewachagua, tumewaweka ili wao watengeneze hekima na busara, halafu watu tuliowawekea nao wakawakosesha imani. Kwa nimesema niaseme haya kwamba ni marufuku. Narudia kusema ni marufuku kwa askari ambao wapo katika masoko kuwanyanyasa wananchi. Marufuku. Ni marufuku kuchukua vitu vyao, ni marufuku kuwanyang'anya bidhaa zao, ni marufuku kuwasukuma sukuma ovyo kama wanyama. Kama kuna jambo la kuwekana sawa, tuwekane sawa kwa njia ya mazungumzo. Tuwekane sawa kwa kutumia hekima na busara aliyotupa Mungu. Lakini hatuwezi kunyanyasana kwa kusukumana sukumana. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi haikuagiza hivyo. Kwa hiyo nimesema kwanza hili, wala hili halina kumung'unya maneno kusema iwe vile iwe hivi. Nimesema ni marufuku na ni marufuku.
Nacho wasihi na wafanya biashara, na sisi ni binadamu, zitiini sheria na maagizo tunayoyaelekeza. Lakini masuala ya kunyang'anya vitu vya watu nimeshasema ni marufuku, marufuku. Twende sasa kutoa nini cha kufanya. Mmenambia mmeshakaa na mkurugenzi. Bahati nzuri nimeshukuru hakuna aliyesema kwamba mkurugenzi kawajibu ovyo. Nashukuru sana. Mmekaa na mheshimiwa mkuu wa wilaya na yeye akachukua jitihada. Ndio wajibu wetu. Sasa ndio maana nikasema inasikitisha kwamba mkurugenzi ambaye ndio kiongozi, mkuu wa wilaya ndio kiongozi, yeye hajibu ovyo, yeye hawasukumi sukumi. Iweje leo askari tu umeambiwa wewe nenda kaweke watu sawa, wewe unaenda kuwasukuma, unawapiga? Wewe umekuwa una nguvu zaidi kuliko aliyekuweka pale. Haiwezekani hayo. Na ndio maana nasema hili si kwa soko la Mwanakwerekwe tu, liwe la Mombasa, liwe la Darajani. Na ndio maana kauli yangu nasema na wao wasikie, askari wa majiji na manispaa ni marufuku kuwanyanyasa wananchi kwa namna yoyote ile. Waachwe watafute riziki. Wajibu wetu ni kuwaelekeza maeneo sahihi ya kutafuta riziki. Wajibu wetu kuwaelekeza utaratibu wa kutoa kodi. Wajibu wetu ni kuwaambia hapa pana madhara, hapa hapana madhara, lakini hakuna anayeagiza kwamba wanyanyase wananchi, wachukue vitu vyao, wapore vitu vyao. Hiyo sio kazi walioajiriwa nayo. Kama hawaiwezi hii tuliowapa, waache wakatafute kazi nyingine. Nashukuru Sheikh Rajab kasema jitihada kubwa zimechukuliwa kwamba mlikubaliana ijtimai, roundabout kwa Mabata, lakini kwa bahati mbaya shughuli huko zikaonekana haziendi, hakuna biashara. Nikijumlisha yote, manake moja lilikuwa ni manyanyaso, mmeshalitolea uamuzi na tumekubaliana na uamuzi huo, ndivyo. Na kwa sababu lazima niseme ukweli, wako wengine ni vichwa ngumu. Mimi naweza kuagiza nikasema, alafu wako wengine wakataka kufanya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo. Kuna watu wengi sana wanaoweza kufanya kazi za kuitwa askari wa jiji au askari wa masoko, wako wengi sana. Ikiwa hao ni vichwa ngumu, wewe mkurugenzi hufanyi hayo, mheshimiwa mkuu wa wilaya hufanyi hayo, waziri haagizi hayo, wao wanafanya tofauti. Wafuteni kazi, tafuteni wengine. Naamini wako watu wanaweza kuzifanya kazi hizo kwa hekima na busara. Kwa hiyo mmesema haya niyaseme, maana yawezekana nikaagiza halafu matokeo yake mambo haya yakawa yanaendelea na wale wakasema si amesema. Nacho agiza mkurugenzi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama kuna askari yoyote anafanya hivyo katika masoko yetu haya, kazi yake yeye ni kupora vitu vya wananchi, kazi yake yeye ni kuwasukuma sukuma wananchi, na hawezi kufanya kazi bila utaratibu huo, muondoweni. Maana tumeshampa njia, atoke mwenyewe akatafute kazi nyingine. Kama hawezi, muondoeni nyinyi. Halafu tafuteni tu, vijana wamejaa wengi sana tu, wekeni wengine wafanye shughuli hiyo kwa hekima na busara. Na nilikuwa nakwenda kwenye pointi yetu sisi wananchi, nacho wasihi na nyinyi sisi wananchi ambao tunafanya shughuli zetu hizo, tujitahidi kuwa watiifu wa kile tunachoelekezwa. Hapa kuna kitu kimezungumzwa kwenye swala la kwamba mlienda jitimai mkaanza kurudi kidogo kidogo, mkarudi kidogo kidogo. Hili Ni kosa letu, lakini pia lazima tukiri na kosa lenu. Kwa sababu moja, mimi siku zote nimekuwa nikiwaambia wenzangu wa manispaa, na si manispaa ya Magharibi B tu peke yake, kwamba wananchi wanapoona sehemu ambayo wanaweza wakapata riziki zao, wanaanza kukaa wanne, watatu, 10. Tunapowaachia tunawaachia mpaka kisha kufikia kwenye idadi kama hii. Unapoambia nendeni mkaondokeni, hapa linakuwa ni tatizo. Lakini tunapowaona kwamba wameanza kukaa 7, 8, tuwaelekeze basi, jamani, hapa mnaanza kukaa, lakini hapa sio eneo sahihi, nendeni mkakae pale. Sasa mlipoanza kurudi, kama alivyosema Sheikh Rajab, mkaambiwa mbona mnarudi tena jamani? Kaeni huku huku, tutatengeneza mazingira ili hawa wateja hawa, tukishakuamua tu kwamba soko la bidhaa fulani lisiwekwa Mwanakwerekwe, soko la bidhaa fulani liwekwa sehemu fulani, automatic hawa watafuta bidhaa hawatakwenda pale, watakuja huko huko. Huo ndio ukweli. Lakini tunaposema tu watu nendeni mkakae kule, halafu na bidhaa zile zinapatikana huku, hawa watu hawatakwenda kule, bado watakuja huku huku. Kwa hiyo nimesema nilizungumze hili, nitoe niseme ni rai na agizo pia. Tunapoamua kwenda kuwapeleka wafanyabiashara katika eneo fulani, tuhakikishe kwamba kwa namna moja au namna nyingine kiwango kikubwa cha bidhaa ile kwenye hilo eneo tulilowatoa haipelekwi. Kama tumesema kwa mfano mathalan kwamba tunawaondoa wafanyabiashara wanaouza tungule, basi wafanyabiashara wanaoleta tungule sasa tuwaelekeze kwamba soko la tungule liko kule. Kwa wanaoleta magari, wanaoleta mikokoteni, wanaoleta kutoka bara, wanaoleta kutoka wapi, anayetaka kwenda kusupply tungule akazipeleke kule. Itasomeka kwamba ili upate tungule sasa uende sehemu fulani, ili upate kuku sasa uende sehemu fulani, ili upate masufuria uende sehemu. Baada ya muda mchache sana soko lile jingine tulilolianzisha litakuwa kubwa pengine kuliko hili. Ni mawazo ya kawaida yanayotaka tu mtu akae afikiri na aamue hivyo. Lakini ukiwachukua tu watu ukasema nendeni mkaanze kule, hapo anaenda kuanza kule na huku bado yanaendelea. Anayenunua hakuzoea kule, anayenunua kazoea huku, kule haendi. Ina maana huyu umempeleka akakae tu na biashara yake, hana cha kufanya kule. Sasa nimesema hili, sisi tunaosimamia eneo hilo, lazima dawa si kuwapeleka watu tu, dawa si kusema tumewatengenezea vibanda na mazingira. Hapana, dawa ni kutengeneza na mazingira tulichokianzisha kikastawi, kikakua na kikatoa manufaa kwa wale tuliowapeleka. Na njia moja wapo niliyoisema ni hiyo, iko yani haihitaji uprofesa, inahitaji akili ya kawaida. Hili nimesema sote wa umri tu wa kawaida tunakumbuka, na mimi nakumbuka kwamba soko la mnada la asili, ukiacha hayo ya asili ya zamani wanaofahamu wazee wetu, lakini mpaka miaka ya 90 na kitu, mpaka miaka ya 2000 shughuli zinafanyika pale darajani nyuma. Mimi nawajua jamaa zangu wengi tu ambao walikuwa wakifanya shughuli pale, na wakati walipoambiwa sasa ondokeni hapa muende Mwanakwerekwe, kwanza ilikuja kibanda maiti, watu wakawa wagumu, wakasema haiwezekani, tuondokoje, tunaondokaje darajani tokea 64 au kabla ya 64 shughuli zetu sisi za soko la mnada ndizi tunafanyia darajani. Nakumbuka sisi wadogo tunakwenda skuli, tunaona wanaofanya biashara, lakini serikali wakati ule Ilisema hivi, hichi ambacho nimekisema mimi, kuanzia sasa magari yanayotoka shamba kuleta ndizi, yanayotoka shamba kuleta muhogo, yanayotoka shamba kuleta sijui viazi, yanayotoka shamba kuleta nini, mzigo akashushie wapi? Kibanda maiti. Hakuna yoyote aliyepelekwa kibanda maiti aliyetamani tena kurudi darajani. Huu ndio ukweli. Na soko la kibanda maiti lilikuwa na likawa soko moja kubwa sana. Na baada ya muda wafanyabiashara wale likaanza kuandaliwa soko la Mwana Kwerekwe. Watu wakasema Kwerekwe na soko wapi na wapi? Tumezoea Kwerekwe watu waende kuzikwa. Watu wakagoma, wakakataa kabisa. Lakini rai hiyo hiyo ilitumika. Wasema kuanzia sasa bidhaa hapa kibanda maiti zisifanye nini? Zisije. Ziende wapi? Sasa haya mambo ni mambo ya kutumia, wanasema ni kujiongeza tu. Kwa mimi bado nataka niwape maagizo, lakini pia niwape matumaini wafanyabiashara, kwa sababu kusukumana sukumana na wananchi si tiba, kuwafukuza si tiba. Waende wapi katika nchi yao? Hakuna aliyetamani aambiwe kwamba uwe muuza tungule, ingekuwa ni masuala ya kuchagua. Wala hakuna aliyetamani aitwe wewe mama lishe, kama ni swala la kuchagua. Kila mmoja pengine angechagua kazi ya ofisini akakaa, basi mwisho wa mwezi akapata mshahara. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ndio aliamua, yakawa hivi, mwingine akawa hivi, mwingine akawa vile, mwingine akawa vile, na kesho unakuwa hivi, kesho kutwa unakuwa hivi. Hayo ndio maisha. Sasa jambo lolote unaloamua lazima utafakari, jambo lile lingeamuliwa kwako wewe ungejisikiaje? Huwa nawaambia sana watu, na huwa nawaambia zaidi, na hata sisi tuliopewa dhamana ya dhima kwa muda mfupi sana, hata unapojenga jela lijenge kwa kufikiria kwamba iko siku moja unaweza ukalala ndani ya jela hilo. Ukishakuwaza hivyo, unaweza usiseme kuwe na TV wala kuwe na viyoyozi, lakini ukawaza tu kwamba at least kuwe na kigodoro, ili siku na wewe ukienda upate sehemu pa kulala badala ya kulala sakafuni. Ukishakuwaza hivyo, wala hutapata shida sana. Maamuzi yako yatakuwa yanaambatana na hisia za kibinadamu na utu. Kwa hiyo nimesema, yameelezwa hapa kwamba hilo eneo lazima nikiri, napita Mwanakwerekwe, lakini kusema kabisa kwamba eneo gani hasa tunalogombania ni lipi silijui hasa. Na ndio maana wako wengine wanasema ni eneo la Bopari katajwa hapa. Sasa wengine wanasema ni eneo la soko letu la Mwanakwerekwe. Sasa wanasema which is which, lipi ni lipi, hatuwezi kufahamu. Lakini nalotaka kuagiza mimi ni moja, kwamba nikuombe mkurugenzi, kakae na timu yako na mheshimiwa mkuu wa wilaya, na wao wananchi nataka kuambia hapa wanisikie vizuri sana. Nje ya hilo tutakuwa wametukosea sisi, na bahati nzuri binadamu sisi hatukutolewa nyongo. Anayekukosea inabidi kwa wakati mmoja na wewe unamkosea, hasa kama hakukuomba radhi.
Aidha, aliwataka wafanyabiashara hao kuendelea na biashara zao na kufuata sheria na taratibu za serikali.
Kwa hiyo mimi ninachotaka, kama ambavyo mkurugenzi umeeleza vizuri, umekuwa rafiki kwa muda mrefu na hawa wafanya biashara, umewapangia sehemu, hata kipindi cha corona umehangaika nao, bado nikuagize kwamba nenda kaendelee kuhangaika nao, waendelee kufanya shughuli zao pale. Nachotoa tanbihi na indhari kwamba tusigeuze hilo likawa ndio suluhisho la kudumu, kwa sababu sote tunakubaliana sote Kwamba tunahitaji mji wetu uwe safi. Sote tunahitaji tufanye biashara zetu katika mazingira yaliyokuwa mazingira mazuri. Kwa hiyo huku tukiwa wanatumia, lakini kwa ustaarabu, kwa kulinda usafi, kwa kujiweka katika maeneo tutakaowaelekeza vizuri, hata hivyo hivyo kidogo kidogo kubanana. Pia hii rai niliyoitoa mwanzoni iendelewe kufanyiwa kazi, kwa maana huko Jitimai, iwe kwa Mabata, iwe wapi, tubuni sasa wakakae, lakini katika haya mazingira niliyoyaelekeza, ili watu wajue kwamba tunaondoka hapa tunakwenda kule, lakini tumeshaeka mazingira ya kwamba hapa Kwerekwe bwana we, tukisha kuambia sasa, kuanzia sasa masuala ya mnada wa kuku ni kule, ina maana anayetaka kuku atakwenda wapi? Huko. Tumeshamtengenezea mazingira, naye anayeuza lishe kule auze, maana anayechinja kuku mwisho atataka kula. Rafiki zangu baba yoyo hawa kama wanauza sigara na zile njugu, ina maana na wao kule watauza kule. Kwa hiyo hoja yangu mimi, hoja yangu si kuwapeleka tu watu katika eneo. Hoja yangu si kwenda tu kuambia tushawajengea vibanda vizuri, tushawajengea hivi. Hoja yangu lazima na msukumo wa ile biashara tuisukume kule. Hata tungeenda kuianzisha biashara ya aina hiyo juu ya bati, itastawi tu, maana tumeshasukuma watu. Na nina hakika tukiwa, kwa sababu na anayeuza anatafuta wateja, na ndio maana hawa na wao wanatafuta nini? Wateja. Tukisha kumwambia anayeleta kuku wake kutoka shamba kwamba shehe, hapa kuku usiuze Mwanakwerekwe, unataka kuuza kuku wako wapeleke kule Jitimai. Na akifika kule anamkuta Shehe Rajabu huyu anasubiri kuku kununua, anawanunua. Na mimi ninahitaji kuku, nikienda Kwerekwe hawapo. Unaambiwa kuku wako wapi? Jitimai. Nitakwenda siendi? Sasa mfumo wa kawaida unaondoa migogoro na mivutano na watu. Kwa hiyo maamuzi yangu mimi ni hayo. Mkurugenzi, mkuu wa wilaya, wananchi hawa nimewaeleza na wao kwa upande wetu wananchi, fateni, tengenezeni urafiki kati yetu sisi na nyinyi. Na ndio maana la kwanza nililikemea sana, kwa sababu hawa hawakuwa na urafiki, hawa wanaoitwa askari wa manispaa sijui wa jiji. Lakini kwenye eneo hili la pili, tengenezeni mazingira rafiki. Mazingira rafiki ni yapi? Kuweni wepesi kupokea maelekezo mnayopewa. Mama, usipange hapa, unaingia barabarani, na ikitokea hivyo gari inaweza ikapita. Hii biashara yako uliyoiweka hapa ikakanyagwa na gari, unaiweka, lakini mwisho wa siku watu wataona umeipanga sehemu ambayo ni chafu, watakuwa hawanunui. Mtu akishakueleza mara moja kama hivyo, na we usiseme waziri sikasema tufanye popote tunapotaka. Maana tunazo taarifa hizo kwamba wananchi kwa bahati mbaya wenzetu huwa kuna msemo anasema kapewa yadi kachukua mita, na akipewa mita anchukua maili. Sasa tusiwe hivyo sisi. Chukua kile ulichopewa, kwa sababu kile ulichopewa kina maana kwako. Kwa ninachoomba mimi, na tujitahidi sana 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 katika suala la usafi. Tuwe sisi wenyewe kwa wenyewe ni waangalizi. Mwambie sasa mnavyofanya hivi, maana mimi ni waziri leo nimesema hivyo, nataka niwaambie ukweli. Kwa nini? Kwa sababu nimesympathize, nina huruma ya kuona hali hiyo. Lakini tukienda tukifanya mambo ambayo hayastahiki, si kama waziri akishakuamua hakuna mtu mwingine juu yake anaweza akaamua. Si tunafahamiana? Wanaweza leo mkaenda mkafanya mambo yakawa hayaeleweki.